AM Online TV.
Niwasihi sana waumini wa madhehebu yote ya dini kushirikiana katika mazungumzo yetu, katika ibada zetu za nyumba kwa nyumba, katika ibada zetu za mikusanyiko na katika ibada zetu za mikutano. Tuendelee kuhimizana ulinzi wa taifa letu ni wa kila Mtanzania. Amani ya taifa letu ni ya kila Mtanzania. Sasa Baba Askofu, sasa hivi sina nia ya kutumia jukwaa hili kusema yote haya, lakini kwa sababu niko na Watanzania nalazimika kusema hivyo. Sasa hivi hatutaki kupuuza viashiria vyovyote vinavyoweza kuleta migawanyiko, kwa sababu tumepata historia mbaya hivi majuzi mwaka jana. Hatutaki kupuuza wala kupita njia hiyo tena, kwa sababu imetuwekea doa. Na mambo haya yanapotokea, tusiwe tunachukulia tu hizi tofauti zetu na kudhani mipaka yake ni hizi tofauti zetu. Tuna mambo makubwa zaidi ya hayo yamejificha, na sisi watu wa serikali ndio tuna vyanzo vya kuyajua hayo. Kwa hiyo tunapotoa rai kwa Watanzania kwamba sasa hivi tufanye hivi, tuna nia njema tu ya kulinda nchi yetu na kulinda maisha ya Watanzania. Wala tusing'ang'anizane kuhusu hayo, kwa sababu tuna taarifa nyingi ambazo si kila Mtanzania anazo. Tuwe makini na maneno ya kuyasikia ambayo hayajatafitiwa, kwa sababu yanaweza kutugombanisha bure, kumbe hali halisi ikiwa sio hiyo. Mambo yote tunayoyapanga, hata haya ya leo ambayo tutafanya hapa katika shughuli hii ya leo katika Dayosisi ya Kati, hayawezi kutekelezeka kama nchi yetu haina amani, utulivu na mshikamano. Hili ni jambo ambalo linatakiwa limguse kila mtu aone katika sura hiyo, kwamba pasipo amani hata mchoma muhindi barabarani hawezi kutoka na akachoma mahindi yake. Mtu yeyote mwenye shughuli binafsi, mwenye shughuli ya umma hawezi akafanya kama nchi yetu haiko katika amani, umoja, mshikamano na utulivu.
AM Online TV.